Vitu huwa vinamnyima mtu kuaminika.
Kabisa.
Mfano si wamedeti, walivodeti wameweka public. Bora hata ingekuwa ni kimya kimya, hata wangeachanaga huko, watu wasingekuwa naweka rekodi kwamba alifanyaga hiki kwa mtu, kwamba watu washaanza kukuhesabia hivi, iko na Sabrina, na sasa hivi nasikia kama kuna kuachana achana fulani japo sijajua.
Fulani.
Kesho kesho.
Okay, na kuaje mtazamaji wa B Mamba TV, leo ni moja kati ya jioni kali sana ambayo imetulia bana, kama tunavyoona kuna KHD fulani ambacho kimekaa hivi mbele ya macho yako, tukiwa na mtu mzima, mzee mzito unamuita Rock Nation, mtu mwenye run B yake, au sio bana? Leo tutakwenda kupiga naye story ya mbili tatu, nitaki kwa Mr. Kote tu behind the camera, one of the best shooter anamuita Mchina Mweusi. Inakuaje kaka?
Fresh.
Harakati vipi?
Poa ndugu yangu.
Bana, kuona ni ready ready, inaashiria nini hapa?
Hamna. Maamuzi tu nimeamua niwe hivi kwa leo.
Maamuzi tu, au sio? Tuseme mood yako ya leo toka morning ipoje?
Na kusema kweli ni mbaya. Ya, ni mbaya kwa sababu misiba na msiba wa kifamilia, so unaniweka busy sana.
Pole sana ndugu yangu.
Ya, asante.
Kwa ndo tuseme umeshatoka au sio?
Ya, ndo nimetoka msibani muda si mrefu.
Okay, tuseme ukipataga emergency kama hizo waga zinakuharibia kama ratiba zipi zaidi sana muhimu ambazo unaga unatakiwa ufanye kila siku wewe?
Ratiba ni nyingi na mambo ni mengi. Ukiachana masuala ya kazi ya sanaa, mimi pia ni kijana na mambo yangu natakiwa niweke sawa, kwa hiyo vitu ni vingi, but huwezi kujiamulia kwamba mipango iende hivi ya kimaisha wakati Mungu ndo anapanga yako.
Kabisa. Kabisa.
Kwa hiyo inapotokea inabidi tu angalie mazingira gani ya kubalance, na ndio maana nimeamua kwanza kuiba muda kidogo nifanye mambo mengine.
Kitu kama hicho sio?
Yeah.
Mimi nikasema labda upo kwenye Valentine Day yako mwenyewe.
Hamna.
Hamna kabisa. Okay, tukisema kwamba ukiwaga na muda zaidi sana wa kukaa nyumbani, hauna popote wa kwenda ama hauna ratiba kuingia studio, kipi zaidi sana waga unapendelea kufanya home?
Nikiwa sina ratiba yote, mimi kwanza napenda sana kucheza nani drafti.
Tati.
Ya, mimi ni mpenzi sana wa ku play draft, na isitoshe nikiwa mwenyewe mara nyingi huwa naangalia movie.
Kabisa. Kabisa.
Ya, na nikiona kwamba nina mood yoyote ya kufanya kitu basi huwa nakaa naandika nyimbo.
Unaandika nyimbo sio?
Yeah.
Labda tuseme mara kwa mwisho kutembelea YouTube ama waga mara nyingi sana waga unapenda kuchezea mtandao upi?
Sana sana na YouTube naingia, lakini soma mara kwa mara. Mimi kwenye manani social media sana sana ni WhatsApp naingia muda wote na TikTok.
Kabisa. Labda tukisema ukiingiaga YouTube waga ni kipi ambacho waga unapenda kufuatilia sana?
YouTube.
Yeah.
YouTube mara nyingi huwa naenda tu naangalia kazi za wasanii wakubwa kama kuna kazi zimetoka, na kama hamna basi naanza kuangalia ma producer mabiti ambao wana upload kule, labda naweza nikapata mzuka nikafanya kitu.
Kitu kama hicho sio? Tuseme siku hizi hapa ngoma ambayo uliweza kumshirikisha Brother P Boy Striker ambaye anaitwa E1A. Bana, mapokezi yake yamekuwaje kwanza mpaka sasa hivi?
Kusema kweli sio ya ajabu sana, lakini ni makubwa kwa namna moja, kwa sababu ya kazi ni kubwa, kazi ni kubwa, na nashukuru watu wame appreciate kazi, licha ya ukimya wa muda mrefu, lakini mambo kidogo hayakuwa mabaya sana.
Kabisa. Really. Kwa mabaya. Wengi tukasema kwamba ameweza kupiga ngoma hii hapa kuwa na ndoto zote za kuimba na P Boy Striker, lakini ameimba naye kwa kuwa ni mtu ambaye anataka kuachana naye ama ni mtu ambaye anataka kutuacha. Cause labda wewe unaweza kuwajibu nini mashabiki zako kuhusiana na hilo?
Kumhusu P-Boy ni msanii ambaye nilikuwaga na nia sana ya kufanya naye kazi, na najua kuna kipindi hata yeye aliwahi kuniambia kuhusu kazi yake fulani kwamba tukashirikiane tuifanye, but ratiba za kikazi zikasumbuaga.
Kabisa. Kabana.
Kwa hiyo kipindi mimi nafanya naye kazi kwanza alikuwa hatajatoka masuala ya safari ya. Najua tu alikuwa anasubiri subiri, na subira ya kusubiri ilikuwa ishakuwa ni ya muda sana. Kwa hiyo tulikuwa hatuna matumaini kwamba atawahi kutoka sasa hivi.
Kabisa.
Kwa hiyo tuliingia studio tukafanya kazi, bahati mbaya kazi hata haijakamilika audio, na ndo ikaja kutokea hivyo. Kwanza video yenyewe tumeshoot na rafu baada ya kuona mambo yamesha tight.
Na
Maana hii video kidogo tulitaka tufanye kitu fulani kikubwa, lakini kwa sababu ya emergency
bana. Kama mambo yamebana.
ya changamoto zilikuwa nyingi pia, yani ikabidi tu hivyo sasa tufanye kila ambacho kinawezekana.
Kabisa. Au sio?
Yeah.
Tukizungumzia ngoma ambayo inaitwa E1, hivi ni ngoma ambayo ina sifa ipi zaidi katika ngoma ambazo ushawahi kufanya wewe, ama ni ngoma ambayo inakupa moyo upi ama inakupa yani vibe lipi zaidi sana kuendelea kwamba kujivunia E1?
Kujivunia nini?
Ngoma hiyo hapo ambayo ulifanya na Brother P Boy.
Kitu ambacho pengine labda kinanifanya mimi nijivunie.
Yeah.
Nyimbo ni kubwa. Ni kwa ukubwa. Kwanza mimi katika nyimbo ambazo nimekaa nikazisikiliza sana, hiyo mimi nimeisikiliza sana kwa sababu kuna vitu fulani hivi tu ukikaa ukawa unaisikiliza, yani kuna feelings fulani hivi kama zinakuingia hivi.
Kweli
Na kuna watu wengi walikuwa wananiambia da, hii nyimbo ungefanya Kiswahili hii, alafu ukafanya mwenyewe hii nyimbo, yani ingehiti sana, yani ingefanya vizuri huko nje.
kabisa, yani ingekuwa poa
Sema ndo hivyo, uliamua kwanza kidogo upite na vibembe na nini, lakini sio mbaya, kazi ni kubwa.
kabisa yani. Kwa tuseme tofauti na hiyo, tutegemee ngoma nyingine gani ama collaboration gani mtu?
Kolabo bado sijafikiria kuachia kolabo, lakini kuna kazi na nadhani wiki hii inaanza promotion. Inaweza katoka audio, inaweza katoka lyrics, inategemea.
Okay.
Na kazi mpya itatoka inaitwa Pole X, so watu tu wakae mkao kuipokea.
Kabisa yani. Bado tukisema kwanza kuhusu title ya Pole X, mbona kama vile mwaka huu wasanii wengi kama vile mmeachika nini eh?
Hamna, mimi sijafanya kwa sababu ya kuachika.
Kabisa.
Nimefanya kwa sababu ni kitu ambacho binafsi mimi nakiona kipo. Unajua mimi, na sio mimi niseme tu kwa wasanii kiujumla tunafanya vitu ambavyo unaviona kwa jamii vinatokea, na kwa sasa hivi maisha ya vijana sisi yamekuwa ni maisha kidogo ambayo yana mzunguko ambao sio mzuri.
Kabisa. Imeeleweka.
Unakuta watu leo mna date, mnafanya hiki, kesho kesho kutwa yanatokea hayo, kwa unajikuta kwamba ndo maisha yaliyopo sasa hivi.
Kabisa.
Kwa hiyo ukiachana mambo yote hayo, mimi niliamua nifanye hiko.
Ufahamu wafanye hicho sio? Kwa tuseme kiupande mwingine labda ni ngoma ambayo una matumaini gani labda itakwenda viral?
Ya, kazi ni kubwa na imeshafikia watu wakubwa, wamesikiliza na wamesema kwamba kazi ni kubwa. Kwa hiyo najua itafanya vizuri zaidi kwa sababu kama nilishindwa kuifanya hii ikawa kubwa zaidi ni kwa sababu ya mazingira ya nyimbo yenyewe.
Ni kubwa
Kuna nyimbo ambayo kabisa haiwezi kafika kwenye mazingira fulani kutokana na nani mazingira ambayo ulitengenezea nyimbo yenyewe, aidha video hivyo.
kabisa. Really.
Kwa hiyo Pole X ni nyimbo ambayo itakuja na mabadiliko tofauti.
Kabisa yani sio?
Yeah.
Okay, tuseme kiupande mwingine labda tulitegemea labda baada ya Brother P-Boy kuweza kutoka pale na uhusiano wenu ambao mlikuwa nao pia na kazi iliweza kwenda kutoka, labda tungetegemea labda unaweza ukakava nafasi yake pale
Kukava na nani nafasi ya P?
ya P pale Team Sreka.
Amna. No, Blaza P, mimi nadhani timu yake sio kwamba labda alivyoondoka ndo ameiua mazima au aliacha ameifungia na kufuli kwamba isiendelee, no. Wapo watu na watasimamia na kila kitu kitakuwa sawa.
Kweli yani. Kwa tuseme kiupande mwingine labda kipi ambacho wewe kinakuvunja moyo zaidi sana kuingia katika haya makundi makundi haya?
Makundi kusema kweli, makundi yako vizuri. Kwa mziki wowote ule makundi yanapushi sana.
Kabisa.
Kwa sababu nikiangalia hata wasanii wengi sana ambao mnawaangalia sasa hivi ni kwa sababu ya makundi.
Kabisa.
Ubaya wa kundi ni ile mkitaka kufanya kazi mnafanya kama bendi.
Fanya kama bendi.
Hiyo kidogo ndo mimi kwangu mimi naweza nikasema kwamba hiyo ni mbaya, lakini mkiwa kama crew, mnatengeneza timu ambayo inakuwa ni kama lebo, inasaidia sana kwa sababu unajikuta kwamba kuna vitu unaweza kuwa wewe wanakusaidia wenzako.
Kabisa. Okay. Kabisa. Really.
Na ukiangalia pia promotions hapa kwetu pia zinahitaji nguvu za ziada. Uwe na watu ambao watakuwa wanakusaidia kwenye hiki, wanakusaidia kwenye kile.
Kabisa.
Na mkiwa timu unajikuta kwamba hata kama mmoja wenu hajaachia kazi au wengine wenu hajaachia kazi, akiachia mmoja tu anakuwa kama ni ameziba pengo ya wale wote kwamba hey, wameachia kazi watu fulani.
Anapeleka. Kabisa.
Kwa hiyo huo ndio ubora wa timu. Na unapokuwa mwenyewe, kusema kweli hapo ndo kuna mapambano. Na ndio maana sisi wasanii ambao tunafanya masingle, tunafanya kama solo artist, tunakuwa na mzigo mkubwa sana.
Kuna kupambana. Kabisa.
Na unapoona kwamba tunaendelea kusimamia nafasi zetu na tunafanya vitu vinaenda, vinasikika, vinakaa kwenye nafasi zake, manake mnatakiwa mtuogope sana sana.
Na kurespect sana. Kabisa.
Yeah.
Okay, tuseme labda Rock Nation ni mtu ambaye huwaga hajawahi kuweka mapenzi yake ama penzi lake public. Hivi ni kwa nini?
Siamini katika kufanya hivyo kama kuna uzuri wowote, aidha kuna faida yoyote.
Kweli.
Na wengi wanaofanya hivyo manake wana target faida kwamba kuwe na faida fulani, pengine watu wamwangalie.
Kabisa.
Yani mimi najua mara nyingi ndio kitu ambacho watu wengi wanafanya hasa kwa wasanii.
Kweli.
But mimi sijai kudate na mtu alafu nimweke public.
Kabisa.
Mimi nikidate na mtu serious, basi huwa nakaa kwenye userious kwa sababu mimi ni mwanaume lijali. Umeona ya, kwa hiyo sifanyi vitu tu kwa sababu ni ujana, tufanye fanye tu, no, kesho kesho kutwa nije niwe na rekodi mbaya kwenye jamii ni kitu ambacho mimi sijawahi kufikiria kukifanya.
Kabisa.
Najua nina mke, Na mke wangu wachache wanamjua kwa sababu wanamweka kwenye social media zangu, TikTok wanamposti, yani kila sehemu wanamposti, japo sio mara kwa mara.
Kweli kabisa.
Kwa hiyo sijawahi kumruhusu tu mwanamke wangu mimi kwa kuwa namtaja kwenye ma interview, sijui ni watu waanze kumfanyia mahojiano na nini.
Kabisa.
Ni vitu ambavyo sipendelei kwa sababu yule ni mama watoto wangu mimi.
Kabisa. Kweli
So mtu ambaye nimeamua kwa sababu ya biashara leo tuwe kwenye mitandao kiki za hapa na pale kama wasanii wengine tunavyowaona, no.
inaeleweka.
Yeah.
Sio. Tuseme kiupande mwingine labda kwa penzi ambalo lipo kwa sasa hivi hapa ambalo la Sabrina pamoja na Bob GM, labda kiupande wako wewe, maana katika lyrics ama naweza kusema katika maandalizi ya wimbo wa huyu hapa alikuwa ni kama Vixen video mle, nikasema kwamba inawezekana huyu jamaa ataruka naye baada ya video hii hapa. Hivi nini ambacho kiliendelea na baada ya hapo Bob GM akaja kuona?
Ni maisha tu ya ujana. I think pengine walitafutana wakawa hivyo, kwa sababu mimi nakumbuka toka kipindi kile tunafanya hiyo nani, Bobu huenda alikuwa ashaanza kumfukuzia.
Kabisa.
Kwa hiyo Sabrina mimi naweza nikasema ni kama mshikaji, naweza nikasema ni kama rafiki, japo wengi huwa wanaelewa neno urafiki vibaya.
Vibaya.
Yani rafiki ni mtu yeyote ambaye mnaweza mkasaidiana kitu, na ndio maana kwenye ile clip unajua tulifanya tu ilikuwa ni video challenge.
Mawazo video challenge
Nilimuita bana njoo nisaidie, kaja tukafanya. Umeona, kwa sababu ni mtu wangu wa karibu, sio mwanamke wangu, sio demu wangu.
kabisa.
Kwa hiyo tulifanya hivyo. Na masuala ya yeye kudeti na Bobu, binafsi yangu mimi sikuona kwamba ni mbaya. Sikuona kwamba ni mbaya kwa sababu masuala ya kawaida ya ni ujana, na kwa umri wao unaruhusu, uliruhusu wawe hivyo.
Unaruhusu. Tuseme wewe ndio umeshatoka kwenye ujana au vipi mtu wangu?
Hamna, si ndio maana nimesema vijana tunatofautiana. Kwa hiyo mimi kuna vitu ambavyo siviruhusu kwenye ujana wangu ili visije kuwa ni shida hapo baadaye.
Kabisa.
Unajua kuna vitu huwa vinamnyima mtu kuaminika.
Kabisa.
Mfano si wamedeti, walivodeti wameweka public. Bora hata ingekuwa ni kimya kimya, hata wangeachanaga huko, watu wasingekuwa naweka rekodi kwamba alifanyaga hiki kwa mtu, kwamba watu washaanza kukuhesabilia hivi, iko na Sabrina, na sasa hivi nasikia kama kuna kuachana achana fulani, japo sijajua.
Chana fulani ndio kipo hicho.
Kesho kesho kutwa atamtaka mwingine tena, na pengine sasa ataenda kumtaka mtu ambaye yeye moyo wake sasa ndio umempenda zaidi.
Mtaka kabisa.
Anajikuta kwamba yule naye anakuwa muoga kwamba wewe nilikuona na fulani fulani fulani, hapana, haiwezekani.
Arere.
Kwa hiyo unajikuta kuna vitu tayari ushajitengenezea ambavyo vitakwenda kukukwamisha huko mbele, na ndio vitu ambavyo mimi sitaki. Kwa ndio hivyo.
Kabisa, yani mwendo wa kazi, sio?
Yes.
Kitu kama hicho.
Yeah.
Okay, tuseme kwanza Rock Nation ni mtu ambaye waga na hali kama vile ya kiupole, labda tuseme ni mtu ambaye waga sio mwongeaji sana kwa watu, labda kiupande mwingine waga unapata ugumu gani kuweza kufanya kazi ikiwa kama grap? Yani tuseme kitu kama hicho, kipindi ulichokuwa Midoshi, labda kufanya kazi kama grap, yani waga ni kipi ambacho waga unaona kama vile kinakusumbua sana?
Kufanyaje? Hiyo grab ndio inamaanisha nini?
Yani kufanya kazi kama vile lebo, yani kwa ujumla kama timu yani.
Kama team nini? Okay. Ukifanya kama timu kwanza kuna urahisi sana.
Kweli
Unajua kwa nini? Na ndio maana Midoshi mimi nyimbo nyingi nilikuwa nawafinya sana, watu wanasema da, oya, mbona kama wewe uko tofauti na wenzako?
sana
Ni kwa sababu mkiwa wengi na akili pia inakuwa ni kubwa.
kabisa, inakuwa ni kubwa.
Yaani kitu ambacho naweza nikakisanua kwa wasanii ambapo kwenye matimu, ukiona upo kwenye kundi alafu bado unahesabika wa mwisho, wewe ni mjinga.
Wewe mjinga kabisa
Acha mziki kabisa. Alafu ogopa sana mpo kwenye timu, mtu mmoja tu ndo anahesabika kwamba yule jamaa bila fulani bila fulani, no. Mziki watu wanatakiwa, yani mkiwa kundi maana yake kila mmoja anatakiwa aonekana na mchango fulani.
kabisa,
Sio mkiwa timu anaonekana mtu mmoja tu ndo mwenye mchango, akikosa huyo imeisha, no.
imeisha
No, timu sio hivyo. Na ndio maana sisi Midoshi hata tulivyosambaa, hasa kwa upande wangu niliendelea kufanya vizuri.
kabisa,
Kwa hiyo mimi nadhani sikuwa na ugumu wowote. Kwanza ideas zilikuwa ni nyingi, maana huyu akifanya hiki mimi tayari akili ishakuwa kubwa kwamba hii ni finye.
nyingi sana kabisa, imesharuka tayari
Yaani mpaka tulifikia stage tukiandika nyimbo kila mmoja anaficha verse.
kweli, au sio?
Tunakutania studio umeona, kwa sababu ile kuogopana.
Inaeleweka, kuogopana
Kwa hiyo ndio hivyo, ndio kitu ambacho kinatakiwa kwenye muziki.
kabisa. Tuseme hapo uliposema kwamba mtu mmoja ndo anaweza kupusha forward, wengine wanakuwa kama wamebaki chini zaidi sana. Tuseme mfano kama Grand Music, tukimtoa pia Bob GM, tukimtoa Janja Nesto, Nyagome na Dogo Zondo ambao wanaenda, labda kiupande wako wewe ungekuwa pale afu ukakaa nafasi ya Bob GM, ungeamua nini?
Mimi nisingeamua, alafu isitoshe mimi Uwezo wangu na kwao uko tofauti. Wanachokifanya wao na wanachokifanya mimi kipo tofauti.
Sana.
Mimi level yangu ipo juu, japo mziki hauangalii kwamba huyu ndo anajua kuimba sana, huyu ndo ana sauti sana, lakini hiyo inaeleweka kwamba huyu anajua tu. Ukiweka kwenye kujua huyu anajua tu, lazima tutajua huyu ndo anajua.
Kabisa. Au sio?
So naweza nikasema kwamba kwa maisha yao sio mabaya, kwa sababu wote viwango vyao vinalingana. Ambaye naweza nikasema pale kwamba sasa hivi anaweza akafanya kitu hata bila support ya fulani ni Zuu.
Kabisa.
Zuu ni ndo msanii pekee pale ambaye ukitoa wale wengine wote akifanya kitu hata bila promotion ya wale wengine wakaamua tu acha tumwachie nyimbo yake tu iende yenyewe, itafanya vizuri.
Kabisa. Kweli. Kwa tuseme upande mwingine labda wewe unaweza ukawa kama na ushauri gani kwao?
Lakini kwao no, mimi siwezi nikawashauri chochote na siwezi kufurahia pia hata nikiona kuna utengano wowote, kwa sababu hautakuwa na umuhimu. Unajua mtu huwa anatengeneza kitu kwa sababu ya faida yake mwenyewe.
Kabisa.
Kwa hiyo alichokifanya Nyago kuwatengeneza wale ni kwa sababu ya faida yake. Sasa hivi ukiangalia Nyago afanye vyovyote vya ajabu ukiangalia, lakini kwa sababu ya ile clue kuna vitu vinampa kama faida fulani hivi ya watu kumuona kwamba jamaa anafanya.
Kweli. Okay. Faida fulani kwenda mbele.
Alifanya fanya manyimbo hapa mengi mengi, labda anaweza kafanya hiti lakini yalikuwa ya hiti.
Yalikuwa ya kabisa.
Umeona? Yani kasumbuka sana, labda akifanya timu ndo unakuta nyimbo inasikika. Kwa hiyo hicho ni kitu ambacho naweza nikasema sio kitu cha kumlaumu, kwa sababu alijua hayo, na ndo muziki unavyokuaga tu.
Inasikika.
Muziki unapoanza anza huku mwanzoni huku akili inakuwaga ni kubwa sana, utawaza vitu vingi vya kufanya, unaona kwamba kila kitu ni kina urahisi, lakini inafikiaga stage akili inachoka.
Kweli.
Unaanza tamani sasa, fulani labda nipush hivi, fulani labda afanye hiki tuende. Kwa hiyo Nyago ni kama alijua haya mambo yote kwamba huenda akaja kutokea huko mbele na nini, kwa anapoona kwamba amekwama, bana Zuu njoo. Unaona kutaga hata akiona amefeli sana kiki kidogo nini na nini, ndio maana yule mtoto anatumika pale sana.
Anamchukua
Yaani ukiangalia katika wasanii ambao Nyago anawatumia sana ni yule.
ndio
Ashaona kwamba huyu hata akifanya mwenyewe Zuu mambo yanaenda tu.
yanaenda kabisa, ameshamtengenezea njia.
Yes. Yeah.
Au sio? Okay, tuseme kiupande mwingine labda uliweza kuachia Atuachani. Sawa, Atuachani ikaiti na watu wakasema kwamba je, ni nani ambaye aweze akachana naye? Ukaja na utambulisho ambaye ni huyu hapa, ukaweza kumtambulisha. Pia ukaweza kuja kufanya utambulisho wa pili ambaye ni E1A, tena ukawa kama vile unamtambulisha. Labda tuseme Pole Hex, kiupande mwingine labda ndio inakuja yale mahusiano ya Atuachani, huyu hapa, E1A amekufa au vipi?
Amna. Kwanza mtiririko wa nyimbo zote I think unaweza ukawa unajibu moja kwamba kama nilimwambia tuachani, nilikuwa ninamwambia nani? Pengine ni watu, pengine ni huyo ex.
Okay.
Nikaja kuwatambulisha kwamba sasa huyu ndo mwenyewe sasa hivi hiyo ane, yani bado nimeendelea kukazia hapo hapo, na sasa hivi ni Polex kwa sababu ya kile ambacho ninakipata kwa huyu niliye naye.
Ndio yeye. Kabisa. Kweli.
Kwa hiyo in short naweza nikasema hizo nyimbo zote, mimi nyimbo moja ambayo nililenga kwa mtu kabisa nikasema hii nilifanya kwa ajili ya mtu, Hatuachani, na niliandika hata kabla mke wangu hajafika huko aliko sasa hivi.
Kabisa. Tuachane. Kabisa.
Tulikuwa tunaenda sokoni tena tunapandisha kinjia chenyewe hapa, nika naandika nyimbo niko tu njiani.
Kwa andika nyimbo au sio?
Mi Hatuachani nimeandika kabisa niko natembea.
Unatembea
Nika naandika Hatuachani, nikaandika mpaka nika nimemaliza.
kabisa.
Nakumbuka kipindi naenda kurekodi Hatuachani nirekodi nyimbo mbili. Nirekodi Hatuachani afu nikarekodi Anauma.
Anauma
Kuna nyimbo fulani ni Anauma sijetoaga mpaka leo, watu wananisumbuaga sana.
mpaka leo.
Kwanza nitaiposti leo.
Kwa hiyo itakuja baada ya Pole X au vipi?
Sijajua, inategemea, lakini nilifanya hiyo nyimbo, nikafanya na Hatuachani, ila mwisho wa siku Spedi alivyokuja, nakumbuka ndo kile kipindi Spedi ameenda na Dogo Founder, wameenda kufanya interview ya kwanza kabisa pale Wasafi.
Kabisa.
Walivyokuja hivi akaja kusikiliza nyimbo, akasema hii nyimbo kama ina kitu, hebu ngoja tujaribu kutengeneza.
Kweli.
Ndo katengeneza biti limenyoka.
Kabisa.
Unajua ile nyimbo rafu yake ukisikiliza na ukija kusikiliza official, ni vitu vitu tofauti sana.
No. Official. Sana yani.
Spedi anajua.
Spedi salute.
Yeah.
Au sio? Hivi alivyoenda, tuseme upande wako hivi unajiuliza utampata wapi kama yeye?
No, mimi Spedi hajaondoka kwenye maisha yangu, kwenye muziki wangu bado ataendelea kusikika kwenye magoma, kwa sababu ni kumtumia tu.
Utaendelea kufanya kazi.
Sema ugumu ambao upo ni kwa sababu alikuwa ni kakaangu, ananishauri vitu vingi.
Kabisa.
Hata kipindi naandika Tuachani, yeye ndo alianza kuniambia, mdogo, kama ukiandika lipiano fulani hivi la kuimbia, yani la kuimbika swala ya fujo fujo haya.
Itakuwa poa.
Kwani konda eleza no.
Kitu kama hicho sio?
Jamaa kanambia no, imba, yani fanya kabisa ni uimbe kwenye piano kabisa, yani watu wasikie huyu jamaa kaimba, ila iwe ni piano.
Yeah. Really, yeah. Kweli aka play beat.
Yes, kwa hiyo mimi naanza kufocus no, yeye hakunipa mimi beat. Mimi nilianza kufocus na ndio maana nikakwambia nilipata idea niko natembea.
Unatembea
Niliandika verse ya kwanza natembea mpaka nikaimaliza.
kama hivyo sio?
Nikaandika chorus natembea mpaka nikamaliza.
Okay.
Kwa hiyo nilipofika nyumbani sasa ndo nikaa nimetulia, nikaandika verse ya pili, lakini kwa sababu niliandika pasina beat.
Okay.
Nimefika studio nimerekodi na Ricky, kipindi hiko Ricky Chuzi anafanya kazi na Spade.
Yeah, kabisa.
Tumefika pale nimeingiza verse ya kwanza imenyoka, imepita sawa kwenye beat, maana nilimwimbia afu akatengeneza beat.
Kweli.
Alivyo sample mimi na rekodi verse ya kwanza ikakaa. Verse ya pili kuja kuimba ikawa inapishana na beat kwa sababu niliandika pasina beat, nilikuwa kwa nikajikuta hapa sasa kipengele.
Unapishana pasina beat yani.
Lakini Mungu alivyo mkubwa, nilikaa tu kama dakika 2 dakika 5 nikaa nimepata idea nyingine, nikaandika verse ya pili pale pale.
Mambo akanyooka kabisa.
Kwa verse ya pili ya Tuachane ambao watu mnaisikia, ile verse ya pili nimeandikia studio.
Studio kabisa.
Ilikuwa ni freestyle kabisa pale pale studio tukafanya.
Na iti likatoka sio?
Yeah.
Bila kuamini.
Yes.
Okay, tuseme labda kwa mashabiki zako na mashabiki wa B Mamba TV Today unaweza kuona gani la mwisho?
Mimi niseme nawapenda sana, na kikubwa tu waendelee kutufuatilia, maana hii mitandao ndio inatufanya kwamba watuone, watujue sisi ni watu gani, tunafanya nini, tuna magumu gani.
Okay. Really, yani. Kweli.
Umeona kama leo hii mmenikuta kwenye Maredi ya ya na mimi mwana Simba kweli.
Msiba yani. Sema sio. Maredi red. Kweli. Kwa hiyo tuseme umeashiria ushindi au vipi?
Inawezekana, lakini no, hii hapa mimi nilivaa tu kwa sababu ni muonekano wa kila siku ambao wanaupendelea ya.
Bado. Kabisa. Ila umetoka mzee wangu. Nikafikia hata huko kwenye mtoko fulani na baby
Hamna. Hamna bana, usinichambe.
kabisa yani. Au sio bana, tulikuwa na Rock.